You call me Hassan Jitu, siku ingine tena niko na brother Dynamo. So wengi tunamjua hivyo kama Dynamo. So tutakuja kupiga naye story. Oya, mambo vipi?
Kama kaa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, wewe kabila gani mzee?
Mimi ni Makonde, Makonde kutoka Newala.
Okay, sifa kubwa za Wamakonde hapa town nafikiri tunazijua. Wamakonde ni watu ambao wanapenda sifa sana. Mimi nilisikiaga kisa kimoja cha Makonde mmoja kipindi hicho alipopataga mazao yake huko Mtwara, mwamba alinunulia mpaka mbuzi soda. Mwamba alikuwa anafanya kufuru za ajabu. Hebu sasa tuambie labda sifa nyingine ya Wamakonde ambao unaijua wewe.
Makonde anapenda mwanamke mzuri.
Mwanamke mzuri, wazuri ni wengi, labda sample ya aina gani, shepu, kifua, nini? Hebu tuweke wazi hapo.
Ninapozungumzia mwanamke mzuri ni kama Nana hapa. Umeona Nana alivyo?
Yes.
Nana ni mwanamke mzuri.
Yeah.
Sifa ndo kama hizi, lazima awe na nyashi, kala imetulia, ana rangi moja, ana rangi mbili mbili kama karoti na hoho sijui nini. No. Rangi moja imetulia, umeona eh? Akicheka anavutia, akinuna anavutia. Mwanamke mzuri.
Harmonize pia ni Mmakonde, si ndio?
Ya Harmonize Makonde wa Tandahimba.
Ibra pia Mmakonde.
Ibra pia Makonde ya.
Labda unazungumziaje kwa hizi ishu ambazo zilikuwa zimetokea kati ya lebo nzima ya Harmonize na Ibra?
Pale Konde Gang issue ipi sasa? Pale kuna issue nyingi zimetokea.
Okay, tukija kwenye ile ishu ambayo Ibra alikuwa anataka uvunje mkataba kwa Harmonize, lakini pia ilionekana kuwa Ibra kama anataka atoke bure bure hivi. Labda hii ishu ya binafsi unaizungumziaje, labda ukiwa kama wewe ni mmoja ya familia ya Kimakonde?
Ukiwa na mkataba ni kama umepigwa pingu na serikali, umeelewa? Kwa hiyo kabla hujaingia au hujasign paper yoyote, lazima uwe na uhakika nayo, ili baadaye msije kuleteana changamoto. Juzi kati nilikuwa nasikiliza interview ya Diamond, yeye alisema kwamba msanii yoyote akitaka kutoka kwake atatoka bure, sawa?
Ah, niliona hiyo lakini ita, ita depend discipline iko vipi.
Yeah, labda ita depend wameishi Ita depend wameishi vipi, umeelewa? Kwa hiyo mtu akileta ujeuri alafu anataka atoke, lazima ufuate mkataba, utafuata sheria, umeelewa? Kwa Ibra narudi, Harmonize, mkataba ulikuwa unasema kwamba ikitokea kijana anataka avunje mkataba atatoa 1 billion, umeelewa?
Ndio.
Mkataba ulisema hivyo. Na
Na mwisho wa siku tulikuja kuona hii issue ilifika mpaka Basata.
Yeah, of course.
Ilifika Basata, mwisho wa siku ikaonekana Harmonize amepindua meza, yani kana kwamba ameaccept Ibra atoke free.
Sasa hapo sisi tunaongea lakini hatujui, ila kwa stori zinazoendelea ni kwamba kuna mtu amejitokeza akalipa ile hela, ila sisi pia hatujui nini kimeendelea. Sawa, mtu anaweza aka accept kwamba kweli nimemtoa bure, lakini kumbe kuna hela pia imetoka. Sisi hatujui, tupo nyuma ya carpet. Umeelewa?
Okay, tukija kwenye Harmonize Makonde, Ibra pia Makonde, wewe mwenyewe pia Makonde. Vipi na issue ya Harmonize kumuita Ibra chumbani kama Ibra mwenyewe alivyokuwa ameiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Bana, ishu ya kuitwa chumbani, kwanza wale wameishi kifamilia, umenielewa?
Yeah, ndio.
Wameishi kifamilia sana, as a brother, umeona, and a brother. Sasa Harmonize kumuita Ibra chumbani, huwezi jua, maybe kazidiwa, anaumwa bro,
Anaumwa nini labda?
umeelewa? Maybe kazidiwa, anaumwa, amezidiwa na malaria, amezidiwa na homa, anaumwa, maskini ya Mungu ameoa.
Au ndo tuseme ndo tabia za Makonde kuita chumbani au?
No, sijamaliza. Mtu anaweza akawa kazidiwa akamuita Ibra na kuomba chumbani, sawa.
Eh, ndio. Okay.
Sasa utakataa vipi?
Umeishi na mtu kama familia, anakuomba chumbani umletee dawa Panado. Naomba Panado Ibra hapo naumwa, anajisikia homa, njoo chumbani. Sasa kuja chumbani, Ibra kusema kaitwa kufanya nini, umeelewa? Ila Ibra na Harmonize the brothers, kuja chumbani sio swala. Swala ni kwamba unaenda chumbani kufanya nini, sawa? Kuna comedy nimeona zimetoka, kuna jamaa kashika mafuta anamuita na mafuta, njoo chumbani, njoo chumbani, njoo chumbani.
Wewe unafikiri wewe kwa mtazamo wako wewe mara ya kwanza kusikia hiyo story na ya Ibra Harmonize kumuita chumbani, mara ya kwanza ulifikiria nini kabisa?
Mara ya kwanza unajua Harmonize is a brand. Sawa?
Yeah.
Sio kila muda atoke nje aonekane, sawa? Navyomuita chumbani huwezi jua sebleni kuna nani.
Okay, tokeo wewe ni mshikaji wa Harmonize. Sawa? Leo hii umeenda maskani kwa Konde kumtembelea. Ghafla mmoja wa watu akakwambia bro anakuita chumbani, wewe unaweza ukaenda?
Inategemea tuna ushikaji gani au familia gani.
Sasa si wewe si fans wa Harmonize, labda umeenda kumtembelea maskani kwake. Sawa. Amekuja mwamba amekwambia oya, sasa anakuita room huku. Unaweza ukaenda mzee?
Depends. Ningekuwa kama Ibra, sawa? Let's say mimi ni msanii wake Harmonize. Mimi ningeenda kwa sababu tumeishi miaka zaidi ya 4 5 bro. Mtu kakuita chumbani, maybe kuna ngoma mpya anaenda kukusikilizisha na kurushia kwenye simu ukarekodi studio. Kuna mambo mengi, tuache kuwaza negative, lazima tuwaze positive. Sawa, mimi sifikirii kama Harmonize anaweza akawa mtu wa ajabu kiasi hicho. Umeona mkaka watu anaonekana mstaarabu kabisa, kafanya kazi na Nana hapa, sawa, hajawahi kumpa shida yoyote, hajawahi kumpa matatizo yoyote. Na Nana ni mwanamke, ni mtoto wa kike, sawa. Ingekuwa hayo matatizo anayo angeanza kwa Nana, sawa. Lakini mwisho wa siku tuache kuwaza negative. Kashasaidiwa Ibra, sawa, Kaitwa chumbani, sio kwa ubaya, kaitwa chumbani maybe anaumwa, anataka dawa amsaidie.
Lakini Ibra anasema akwenda tena chumbani.
Kama hakwenda basi yeye ndo mwenye makosa, kwa sababu amekiuka kauli ya brother yake. Mimi bila Harmonize nisingemjua Ibra.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yule kwake ni bro, tuache kuwaza negative. Harmonize nishai kumuona kuna siku ameenda kanisani na Posh Queen, umeelewa? Mpaka mtu anafika hatua anaenda kanisani. Bro, that's a human being. Mtu kufanya vitendo kama ambavyo watu wanafikiria, huo sio binadamu tena. Umeelewa? Alafu sisi wa Makonde wacha Mungu sana, sisi watu wa dini sana. Harmonize sidhani kama anaweza akafanya hizo issue.
Hizo issue za kumuita Ibra chumbani.
Kumuita kwa ubaya.
Kwa hiyo uona wa Makonde ni watu wa dini, kwa hiyo Harmonize hawezi akamuita Ibra chumbani.
Kwa ubaya hawezi.
Hawezi akamuita Ibra kwa ubaya.
Kwa ubaya hawezi. Hawezi kabisa.
Vipi kwa wale ambao wanasema kuwa kwa maana siku ile wakati zimekuja hizi stori za Ibra na Harmonize kuhusu mambo mazima ya mikataba, so tuliona Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. So kuna moja ya picha ambazo alikuwa amezipost, afu back music ambayo ilikuwa inagonga hapo ilikuwa ni ngoma ya Ibra, Copy and Paste.
That means ni ngoma mpya, si ndio? Ngoma mpya.
Ya, ni ngoma mpya, lakini tafsiri ya watu ukija mtaani sasa, wengi wanazungumzia kuwa Ibra huenda ikawa anaenda WCB kutokana na WCB this time pameonekana pana uhaba wa wasanii, so tumeshuhudia kuona Mbosso ametoka WCB, Lava Lava pia ametoka WCB. Labda unazungumziaje labda issue ya Ibra ikitokea labda kusajiliwa pale WCB Wasafi?
Kwa maono yangu ni kwamba Ibra hawezi kwenda Wasafi kwa sababu sawa, pale Wasafi mi sio familia kubwa ya Wasafi, lakini kwa muonekano tu wa nje Wasafi kuna wasanii zaidi ya 50 ambao wako wanasubiri kusainiwa, umeelewa? Kwa haraka haraka Diamond sio mpumbavu kuacha wasanii ambao hawana majina kumchukua Ibra ambaye kashaenda, umeelewa? So alifanya vile maybe for love, umeelewa?
Nyimbo aliipenda, sawa. So waache kuwaza hivyo. Diamond pale ana watu kibao wa kuwasaini ambao hawajaenda kabisa mjini, umeona, hawajulikani. Wapo wengi, siwezi tu kuwataja kwa majina, lakini wapo wengi pale, sio familia, lakini najua wapo wengi.
Okay. Yeah, nafikiri hapa katikati kumekuwa na ishu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea. So tumeona baadhi ya wasanii tofauti tofauti wamevunja mikataba kwenye lebo zao. So tumemwona Yammy, msanii ambaye alikuwa msanii wa Nandy, pia Mbosso, tukaja kwa Ibra, pia tukaja pale Kings Music. Tulisikia kuwa story kuwa kuna no, huyu Tommy Flavour na wasanii wengine wengine wa pale wamejitoa Kings Music. Labda tatizo kubwa kwenye lebo unadhani ni nini labda?
Kwa Tommy sina uhakika kwa sababu Tommy is a brother. Sawa, eh? Tommy is a brother, mimi nimeishi naye Tommy, yani tumeishi kifamilia sana. Kwa Tommy sina uhakika kwa jinsi alivyokuwa anaishi na Alikiba, sidhani kama anaweza akatoka kwa ubaya. Unaelewa?
Lakini ndo kuna stori hizo kana kwamba pale Konde Gang, ah no, pale Kings Music yani hamna maslahi kama ilivyokuwa kwa wasanii wa WCB, na ndio maana wasanii pale waliamua kufanyeje, kuondoka. Labda hili pia unalizungumzia vipi Mshua?
Kwenye maslahi sidhani, kwa sababu mtu kama Tommy mnaweza mkakaa hivi haraka haraka mpaka mnaachana, kashatumia hata 800,000 milioni.
Sure.
Sure. Mtu kama Tommy Flavour unakaa naye hivi haraka haraka anatumia 500,000 milioni, sio shida zake, umeelewa? Anaagiza vitu online maybe vinatoka nje vya milioni 2-3. Ukisema hamna maslahi sio kweli, ila inafika stage mtoto anakuwa, umeelewa? Kama mtoto anakuwa basi anaacha kutambaa, anatembea. Tommy kama ikitokea ametoka, ni msanii mkubwa, ikitokea ametoka basi atatoka kwa mazuri. And Alikiba is a brother and a family to him, so hawezi akamkunjia wala huwezi ukasikia malalamiko tofauti kwenye vyombo vya habari, hivyo nina uhakika.
Kwao umesema Tommy ni moja ya familia yako.
Tommy ni moja ya familia yangu kubwa way back. Mimi nipo yani sijaanza ku hype ile, ah no. Tommy ni kitambo na Tommy ana nidhamu, sawa, mtu ambaye hatumii kilevi chochote, yani hawezi kugombana na mtu kwa lolote. Kwa hiyo Tommy amenyooka. Tommy hawezi akagombana na Alikiba kwa sababu ya issue za lebo, sijui kuvutana vutana.
Lakini sio Tommy tu na baadhi ya wasanii kama Abdukiba, Keituga pia wote tulisikia kuwa wamejitoa pale Kings Music. Nini maana ya wao kujitoa? Kana kwamba pale hamna maslahi.
Wote tumesikia, lakini hatuna uhakika. Hayo ni mambo yao ya lebo. Wewe umesikia Abdukiba akiongea kwenye interview? Maybe nimetoka.
Ah, no, sijasikia, lakini hii issue niliona pia kwenye Crown Media, so alikuwa akiongelea Mwijaku. Pia niliona East Africa Radio walikuwa wakilizungumza hili, so hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina imani pia. Moja ya story ambazo nilizisikia, ukienda hata kwenye profile za hawa wasanii hamna ile saina ya labda Tommy Flavour yuko chini ya Kings Music, hamna hiyo.
Kutoa sign kwenye Instagram ni kawaida, kwa sababu hata mimi mwenyewe niliweka pale official marketing manager Abla wa Chuga Lounge. Sasa hivi ukienda uikuti.
Sasa sio kwa wasanii kama wale mzee.
Ah no, ukiangalia hata let's say nani, kuna kipindi I think sijui ni Divoice alitoa pale under WCB alitoa, umeona, lakini yupo WCB. So ile pale ni kuamua tu kuweka. Kuna kipindi Instagram is a personal issue. Umeelewa? Instagram ni ya kwangu, sio ya kampuni. Umeelewa eh?
Kwa WCB Instagram ni naweza nikasema ni za kampuni mzee, kwa WCB.
Why?
Kwa sababu Divoice wakati anakuja tuliona akaunti mpya, picha mpya, kila kitu kipya. Sasa wewe unaposema hivyo sijajua, lakini kwa baadhi ya wasanii wengine wengine, lakini tuseme tu hivi, WCB na Kings Music. Tuseme hamna hela, tuseme Kings Music hamna hela, si ndio?
Hapana. Kwa nini useme hamna hela? Wakati Alikiba ametoka kujenga mgorofa huko, tunaona wasanii wake angalau mashallah wanafanya maendeleo, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanakaa pazuri. Kwa nini useme hamna hela? Sio hamna hela, ni kwamba tu binadamu pia sometimes haturidhiki, ujue. Au ukipata 10,000 leo, kesho nataka 50,000, kesho kutwa utataka 100,000, kesho kutwa milioni.
Okay, wewe umesema Tommy Flavour ni moja ya familia, mlikuwa mkipose naye nini, kutumia 800,000 milioni ni kitu cha kawaida
sana. Hela anayo
huyo Tommy Flavour.
Tommy hela anayo eh.
Unadhani mapato anayoingiza kupitia nini, ukiacha labda tunataka kuniambia muziki ndio umeonekana ni issue kubwa ambayo imekuwa ikimlipa Tommy Flavour?
Of course, alafu Tommy pia anajua kujibrand. Unapomzungumzia Tommy Flavour, mimi nishai kutaka kumpa show, mimi sina show. Mimi ni mwana lakini nishai kutaka kumpa show. Nikamwambia bwana kuna milioni 2, akakataa, akaniambia no.
Sure.
Mimi bwana nataka milioni 5 kufanya show.
Huyo Tommy Flavour Kings Music namjua mimi.
Na hapo alikuwa hajatoa mkwano milioni 5. Umeelewa? That means kwamba kama amekataa milioni 2 inamaanisha anayo pesa ya kutumia, anayo pesa. Tusimuongelee sana Tommy Flavour by the way.
Tuje kwa Vanilla.
Ah, no. Tusiongelee wasanii sana. Yaani kikubwa tu ni kwamba kila mtu mpaka ameingia kwenye lebo, that means kwamba alikuwa na uhitaji. Sawa. Sasa hivi ukiona mtu anataka atoke, uhitaji wake umeisha. Umeelewa?
Kwa hiyo hao wasanii wa Kings Music uhitaji wao umeisha, si ndio?
Mahitaji maybe yeah. Mtu kama anataka atoke, sina uhakika nao kama wanataka watoke. Umeelewa?
Washatoka hadi mpaka hivi sasa tunavyozungumza washatoka.
Wewe una uhakika 100%?
Sasa sikutokana niliwasikiliza kwenye wapi Crown penyewe lilizungumziwa hilo, lakini alikuthibitishwa sana. Mwijaku kama unavyomjua tena, Mwijaku ni kilopolopo.
Lakini Mwijaku huyo huyo ambaye wewe unamzungumzia, nimeona juzi kaposti kwamba anasema hapa hatoki mtu Kings Music, kila mtu yupo kama alivyo Instagram.
Ah, basi sawa, pengine inawezekana ilikuwa ni moja ya kiki ya kwenda mjini, vitu kama hivyo, hatujui. Kila mtu mjini anaingia kwa gia yake, so nafikiri kwa leo tuishie hapo. Tulikuwa tuko na mchizi Dynamo ya Makonde kutokea Mtwara.